Asante kijana wangu mtangazaji, naitwa Maua Nasoro Mtiga au Maua Nasoro Mbidu, lakini wengi wanafahamu kwa jina la maarufu Maua Nasoro Mtiga, naibu katibu wa wazee wilaya ya Kinondoni. Umeniambia ni nini umuhimu wa wazee katika familia? Kweli umeniuliza swali zuri sana. Mzee ni muhimu sana katika familia, katika jamii, kutoa mawazo yako ambayo watoto wako unawahusia, wajukuu zako, majirani, ndugu, marafiki, wawe na mwenendo mzuri, wasiwe na tabia mbaya, kukemea tabia potofu, ulevi wa kupindukia, kuto kufanya maamuzi mazuri kwa wazee au vijana, watoto wao au wake zao au waume zao. Lakini wewe mzee kuwa na busara na familia itakuwa na busara vile vile. Lakini mzee kuwa hufai, kwa maana kuonyesha vitendo vyako sio vizuri kwa watoto wako, na wao watafuta vile vile. Naomba wazee wenzangu tujiangalie kwa sisi wenyewe tunatosha. Kama wewe unakuwa mlevi wa kupindukia, mama au baba mzee, unakuwa huna maana yoyote, basi ufuate kwenye familia na wewe unaepusha familia yako na wewe utafuta vile vile. Naomba tujirekebishe ni sisi wenyewe kwanza, alafu ni mwendo mzuri fuatie kwenye familia yako na jamii yako, kutoa mawazo mazuri.
Vipi kuhusiana na mpango wa huduma za kijamii kama afya, madawa hasa kwa wazee? Inaonekana kuna changamoto kubwa sana kwa wazee, hawapati huduma za afya, wakienda hospitalini wananyanyapaliwa na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi ikoje?
Bado changamoto ipo, wazee wananyanyapaliwa mahospitali, wakienda hawapati huduma, hasa kwenye upande wa fedha. Ulipaji unatushinda sana. Unaumwa kuna pale huhudumii bila kuwa na hela. Sasa mzee mwingine hana mtu wa kumtunza, anahangaika, anapata wapi matibabu? Hiyo hela ataipata wapi? Bado changamoto ipo.
Okay. Na kauli mbiu unasema kwamba familia tuwajibike kuwatunza wazee. Hii unaizungumziaje?
Ni kweli kabisa. Kauli mbiu tuwatunze wazee. Kwa mfano wewe hapo kama si baba na mama yako kukufikisha pale ulipotaka, ungefikia hapo leo? Juhudi za wazee wako. Na wewe sasa uwajibike vile vile, watunze wale kwanza, pia na familia yako utakapooa au kama umeoa, watoto wako uonao pia waanze kuwatunza kwenye maadili mazuri, ili baadaye waje kutunze na wewe ukizeeka. Uzee hauna ujanja baba, nguvu zinapungua, uwezo wa akili unapungua, inabidi msaada wako sasa walee watoto wako vizuri, pia na wazazi wako nao pia uwalee kama walivyokulea wewe, ulipe fadhila zao.
Sawa, na tukimalizia kwenye kuelekea uchaguzi mkuu ambao ni Oktoba 28, kuna kundi maalum kama hili la walemavu, wazee wametengwa kwa ajili pia na wao kuweza kupata haki ya kupiga kura. Hii unaizungumziaje?
Na wao ni Watanzania, wanake kupiga kura, wachague viongozi wao wanaowataka. Umeona? Lazima wao wakapige kura. Basi wale viongozi wa kwenye mitaa tunakokaa, kama wale walemavu hawana usafiri, watafute usafiri wao. Kuna wazee kwenye mabaraza, kuna vyama mbalimbali wanao uwezo wa kutoa wazee kwa usafiri, wakachukue wapige kura tena mapema, wawasimamie wapige kura rudi nyumbani, ni haki yao waitumie. Kwa kiongozi anayemtaka.
Okay. Unashauri nini sasa wazee wenzako, akina mama ambao wako nyumbani, ambao nao pia ni wazee, katika siku hii hapa ya wazee?
Ushauri wangu mkubwa mimi kwa wazee wenzangu wa kike na wa kiume, tukae na familia zetu, tuziendeleze vizuri kwa mawazo mazuri na maadili yaliyo mema, kukanya watoto zetu wasiende katika maadili mabaya, kupotosha nchi yetu, kuitia aibu. Mimi agizo langu ni kwamba tutunze familia zetu vizuri tu.
Kwa upande wa serikali, kwa wazee?
Upande wa serikali, serikali itufanyie tupate viongozi bungeni me na ke wa kutusemea kero zetu. Bila hivyo mambo yanaishia huku tu, hata rais hayajui haya. Lakini bungeni ikifika, viongozi wale tukiwapata wanapeleka wale. Rais wetu anapenda sana Watanzania wake. Hapendi Mtanzania alale mahali pachafu, akose maji ya kunywa. Ndio maana amesema kila nyumba tuweke mabomba DAWASCO, watuweke, japokuwa watufanyia vibaya, wanatupatia makodi kibao, bili za maji zinakuwa kubwa sana. Kwa nini inakuwa hivi? Kutukomoa. Lakini rais hapendi hivyo vitu, wanamkwaza rais wetu. Watufanyie mambo ambayo rais anataka. Sio Tanzania tuko huru bwana. Hatukuzoea tabu tangu enzi ya Adamu na Eva, tangu enzi ya baba taifa Mwalimu Nyerere. Na huu naye Nyerere wa pili, karudi Nyerere. Watufanyie hayo. Lakini ukienda huko TANESCO tuko vizuri. TANESCO umeme hauna shida, lakini maji jamani, maji jamani, tunaelelezwa.
Sawa.
Asante sana.
Asante mama.
Asante.